Hey wadau, mambo vipi? Natumai tuko poa. Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa afya njema. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu maana yeye ndio mwezesha wa kila kitu. Leo bwana, nimekuja na issue nyingine. Nataka tu leo tupeane trick moja ambayo inaweza ikakusaidia kwa wale wenye vitu vingi, unakuta anazunguka sana ni kupata nani, yani alizoea labda kutumia kufungua kwa mfano this PC, then labda vitu vyake viko kwenye hii ili folder ili, na muda huo yeye ili anataka liwe yani lionekane hapa, ila linapofutwa vile vitu visifutike, yani visifutwe. Yani inavyotokea labda umeshusha window, sasa unahofia kwamba da vitu vyangu vitafutika, sasa paka utafute nafasi. Kwa hiyo inawezekana wewe huyo huyo unaitumia hili folder hapa juu ya desktop na bado likawa huku na lisichukue nafasi, liwe kama copy. Na hisi hapo unaweza kuwa usinielewe kwamba unaitumia hili file, hili folder hili litaandikwa movie au hii movie box au hii movie chichi juu on a desktop, na inapokuja kufutwa labda imecorrupt computer, window imecorrupt, bado unaenda kushusha window, bado utalikuta hili folder liko salama salimini na linakuwa halina shida yoyote. Je, utalifanyaje na utalitumiaje? Basi hapo ndo unatakiwa ukae na mimi hadi mwisho tunapoenda kutengeneza shortcut ya hilo folder ndani ya kompyuta yako. Okay, twende, tusiongee sana. Kwanza utafungua CMD yako, utafungua CMD, utabonyeza control, utabonyeza window key plus R, then utafungua CMD, utaipa enter. Then ikishafika hapa sasa, hapa ndo sasa ndo ujenzi wako unaanza. Utatumia kodi moja inaitwa make link hiyo. Then hapo hivi utaipa hiyo alama hiyo unaiona hapo, then utaipa D, then utaipa hiyo alama tena hapo, then utaipa J. Alafu then sitaki video iwe ndefu, maelezo nitaja niitolee mbele huko. Then hapa kinachokuja kufuata hapa, hapo utaipa niseme eneo ambayo unataka hiyo shortcut yako iende ikakae. Kwa mfano zote utaielekeza bana, utaiambia kompyuta hii shortcut nayo, hii na shortcut nayotengeneza iende sehemu fulani iwekwe ndo hapa, kwamba iconnectiwe. Kwa hiyo sasa wewe utaangalia hapa unaitaka ikae kwenye desktop hapa juu. Je, utafanyaje ikae hapa kwenye desktop? Kwa hiyo utatafuta kila sehemu hapa, kila kompyuta inatambua sehemu, kuna diski, kuna disk C. Kwa hiyo unataka ikae kwenye disk C eneo gani? File gani, folder gani, ikae kwenye folder ya desktop. Kwa hiyo sasa wewe hapa utachokifanya, kwa sababu desktop ndio inaonekana na inafikiwa mapema, wewe utafanya kitu kimoja. Ukitaka kuipata ile eneo, fungua folder mojawapo hapa, utaipata pasi ya hii eneo. Pasi yake ni hii hapa, kwamba ni C users Toshiba desktop kuna Shabani. Kwa hiyo si mimi nitakopi hii, nitaikopi then nitaitoa, nitakuja hapa nitaipaste. Kuipaste hapa utabonyeza right click button kuiweka hapo, right click button kwenye mouse yako, au bonyeza control V. Sawa, baada ya hapo tayari imeshakuja. Mimi nitafuta hii Shabani ndio nitaifuta, maana hii ndio desktop yetu hii sasa. Kwa hiyo tunahitaji ile Shabani, na kwa hiyo ningeweka Shabani hapa ndani tena ningeweka kamkato haka, then nikaweka ndani yake ndio ingeenda kutengenezwa hiyo shortcut. Kwa hiyo mimi naweka tengeneza juu ya desktop. Kwa hiyo nitaweka ndani ya desktop. Kwa hiyo hapa tutakuja kukifanya hapa, nitaandika jina lolote la kwangu ninalotaka, kwamba najua kabisa hizi ni movie zangu zimo au ni kitu changu kimo. Kwa hiyo nitaandika hiyo shortcut yake, jina lake. Jina lake mimi naandika itakuwa burudani, burudani, maana kuna burudani, maana kuna nini?
Kuna movie. Baada ya hapo nitaipa space. Sasa hapa sasa unaenda kuweka hiyo shortcut yako ibebe nini? Yani baada ya yani hiyo shortcut inaconnectiwa na folder gani? Kwa sasa hapa ndo unaenda kuitafuta ile folder ambayo unahitaji, ina vitu vyako ambavyo unahitaji uwe ni haraka kuvipata. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye local disk F hapa. Shanielewa? Labda yani wewe unaweza ukaja D, yani sehemu yoyote vitu vyako vilipo ambao unaitaka uitengenezee shortcut ya wewe ukiwa ukikliki pale unakuwa mwepesi kufika kwenye folder yako, kulifungua folder yako unalolifanyaje unavyolihitaji. Sasa mimi sana nitakuja hapa kwenye local disk F, nitaenda kwenye movie mfano. Mimi nitachukua mfano wangu movie hii hapa. Nitachukua movie, nichukue hii movie ya juu box, movie box hapa. Hii nitakopi, nitaikopi vizuri, then nitakuja nitatoka hapa. Hiyo movie box nitakuja ni paste hapa. Nahisi umeiona. Kwa hiyo hii tumesema ni hii burudani itakuwa ni shortcut, hii ndo unaiconnect na hii burudani. Kwa hiyo utaiconnect kwamba hii yani ukibonyeza hapa ufike hapa, ndio inamaanisha hapo. Kwa hiyo mimi hapa nitakuwa nimemaliza kodi zangu, sio muda mrefu, hazina kazi. Kwa hiyo hapa nitakuwa nimemaliza kodi amri yangu. Kwa hiyo nikiipa enter hapa itakuwa injection created, tayari imeconnectiwa. Kwa hiyo tayari imeshaconnectiwa kati ya burudani pamoja na hii movie. Umeshanielewa? Hii ni trick tu nakupa, afu ni somo fupi tu lisiwe na halihitaji nguvu. Kwa hiyo hapa itakuwa tayari imesha connect burudani pamoja na hiyo movie box ya disk F. Kwa hiyo inakuwa inatumika. Kwa hiyo hapa mimi nita cancel, then nitakuja kweli burudani ila hapa folder langu pale kwenye hapa unaweka jina lolote ya okay. Folder langu. Kwa hiyo hapa nikikliki nitalifungua ile folder la kwangu. Umeshanielewa? Hapa nitakuwa nimelifungua. Kwa hiyo je, niende kule kwenye folder lenyewe asilia, folder lenyewe asilia liko wapi? Okay, folder lenyewe asilia liko F. Ndio ila hapa, folder lenyewe asilia ila hapa, na yenyewe nikilifungua ndio vile vile. Na hizi ndio unaziona ndio movie hizo zinazopatikana humo. Kwa hiyo naweza nikafuta. Umeona kuna nembo ya shortcut. Umeona hii nembo ya shortcut kwenye hii hapo, kuna nembo ya shortcut kwenye hii program, kuna nembo ya shortcut kwenye hii program, na hii kuna nembo ya shortcut kwamba ufike sehemu gani. Yaani kwa hiyo hii inaonyesha ufike hapa. Kwa hiyo ni hii hapa. Na mimi nikibonyeza itakuwa. Kwa hiyo nikihitaji kama labda kwa mfano nimeshusha window. Kwa hiyo hili ile folder langu halitaathirika, bali hii ndio itaathirika, itatolewa, lakini folder yangu itabaki vile vile. Kwa hiyo hapa naweza nikaifuta kwa kuashiria hivyo, naweza nikafuta then na hapa nikafuta na huku nikafuta burudani. Bado nikienda kwenye folder langu litabaki vile vile, nikafuta humu. Kwa hiyo nikirudi kwenye folder langu lile la movie, zile movie, okay, nifungue my computer, then nije kwenye F, then nije kwenye movie box, na hizi hapa zitakuwa ziko salama. Ila angalizo, mara nyingi napenda tufundishane, tupeane elimu, lakini kumbuka, fanya nachokifanya mimi, usije ukafanya tofauti ya fanya nachofanya mimi, fuatilia ninavyofuatilia mimi. Kama kwa hiyo fuatilia tu kama ninavyofuatilia mimi, kama sio mtaalamu sana wa kompyuta. Asante na tuonane katika somo lijalo. Mwenyezi Mungu atubariki.